Uko tayari nikuletee neno tena kabisa? Hebu tuombe. Tunakushukuru tena Kristo Yesu kwa Roho wako Mtakatifu aliye hai ndani mwetu, anayetufundisha ili sisi watoto wako tuweze kuzijua siri za ufalme, siri za ufalme wako. Tuelekeze, tufundishe, tupe neema izidio itokayo kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Asante kwa sababu ya mkono ulionyooshwa ambao Mungu kwa mkono huo, e Bwana, uko upande wetu kwa ajili ya kututetea, kutupigania na kutupa hatua mpya kwa ajili ya mapenzi yako, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tunajifunza ilikuwa ni somo la kiuchumi, jinsi ambavyo tunaweza tukafanikiwa kiuchumi na kufikia hatua ya kuwa matajiri. Na ni safari ndefu ambayo tumeijifunza zaidi ya miezi miwili na zaidi, na sasa tuko kwenye kipengele cha kuingia kwenye hema za wanyang'anyi ama za wapokonyaji. Na ili tuweze kuingia kwenye hema hizo ni mfumo wa kimaombi wa maombi, lakini aina ya maombi ambayo tunaomba maombi ya vita. Tunaomba maombi ya vita. Na ni maombi yangu ya kwamba tunapojitahidi kuwahi ule muda wa kuanzia saa 9, pata nafasi ya kuachilia toba zaidi na upate nafasi pia ya kuiachilia damu ya Kristo zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nafasi ya kuiachilia damu ya Kristo. Kuna siri ambayo imefichwa ndani ya damu ambayo ingelikuwa ninakufundisha kwenye kipengele hicho, ningekufundisha vitu vingi sana, kwa sababu mahali hapa tunaposema tunaachilia damu ya Kristo, maana yake kumbuka ya kwamba damu ni nini? Damu ni nini? Damu ni uhai. Kwa hiyo mahali hapa wengine tumekufa, wengine tumepungukiwa na uhai na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni kama hospitali ambayo unapokuja unarudishiwa uhai uliopotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Waebrania, kabla sijakuonyesha hicho cha leo nakisikia huko ndani, kitabu cha Waebrania ile sura ya 13 ule mstari wa 11, kwa nini nasema uhai ili kuiachilia damu ya Kristo? Manake nazungumza nini? Kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 13 na ule mstari wa 20 anasema hivi: basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Amemleta kwa nini? Kamleta kwa nini? Kwa damu ya agano la milele. Amemleta kwa damu ya agano la milele. Yeye Bwana wetu Yesu mkuu, Bwana wetu Yesu. Mstari wa 21, ili nini? Ili awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya amani, akifanya ndani yetu lipendelezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Kwa hiyo hiyo damu ya Kristo inasababisha mstari wa 21 ya kwamba kwa hiyo damu atufanye kuwa wakamilifu. Kwa hiyo damu atufanye kuwa wakamilifu kwenye kila tendo lililo jema. Kwa hiyo damu atufanye tuweze kuishi na kutembea katika mapenzi yake. Kwa hiyo damu atufanye tuweze kuishi na kutembea katika nini? Katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tuweze kufanya yale yanayompendeza nani? Yanayompendeza Mungu. Hayo yote yanafanyika kwa njia ya damu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa damu ya Kristo inakufanya kuwa mkamilifu. Amen. Amen. Kwa hiyo ndio maana nimesema jitahidi basi kuwahi ili ule muda wa saa 9 maombi tunapoanza, hakikisha kwamba umefika, upate nafasi ya kuachilia tena, upate kuachilia maombi mbele za Mungu yenye mfumo wa kitoba, lakini pia upate nafasi ya kuachilia damu ya Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili uje upate uhalali mpana zaidi kwa ajili ya eneo zima la kushughulika na hizi hema za wanyang'anyi ama hema za wapokonyaji. Lakini tunapotazama kwenye suala la maombi ya vita, na tumekuwa tukiomba, juzi tuliomba na tunaendelea hivyo kuomba mpaka tusogeze eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinafanyika, mwambie mwenzako sio bure. Kuna kitu kinafanyika. Amen. Kabisa kabisa kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Utaona matokeo ya haraka katika Kristo Yesu. Kwenye kile kitabu cha Nahumu tuliangalia, ambacho kinatuongoza kwa habari ya maombi hayo ya vita, maandiko yanaposema juu ya adui amepanda mbele ya uso wako, alafu anasema ya kwamba ishike silaha, itoe njia, ongeza uwezo wako sana, vikaze viuno vyako. Alafu anasema kwa sababu Bwana amekusudia kuirudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Alafu kule mbeleni tena anazungumza vitu vingi sana vya muhimu, lakini nilitaka nikuonyeshe hapo ya kwamba kwa sababu Bwana amekusudia kuirudisha fahari ya Yakobo. Amekusudia lini? Amekusudia sasa. Lakini kwa nini anasema amekusudia kuirudisha fahari ya Yakobo, alafu huko mbeleni hapo juu kabla ya kuirudisha fahari ya Yakobo anasema shika silaha? Maana yake kuna kitu ambacho wewe na mimi tunapaswa kukifanya ili kumtengenezea Mungu mazingira, ili kwamba Mungu akaweze kutupatia ushindi katika vita ambavyo tunaviendea. Amen. Akatupatia ushindi wa kuturudishia fahari ambayo ameikusudia kuturudishia katika yeye. Kwa hiyo anapataje nguvu au tunakuwaje sababu? Kwa hiyo ni lazima ujue. Labda ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Hebu angalia kitabu cha Isaya. Angalia kitabu cha Isaya nikuonyeshe kitu hapa. Kitabu cha Isaya sura ya 63 kama sitakosea, nikuonyeshe jambo moja hapa. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 63 ule mstari wa 4 anasema hivi: maana siku ya kisasi, 63 Isaya, mwafika mstari wa 4. Maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu. Hebu sema siku ya kisasi ilikuwapo kwenye moyo wa Mungu. Alafu anasema hivi, na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Hebu sema mwaka wao niliowakomboa umewadia. Rudia tena. Rudia tena. Ukisoma maandiko haya, huo mstari una ulakini. Kwa nini? Au unaona uko sawa? Hebu usome tena. Sawa, siku ya kisasi ilikuwa moyoni mwangu. Ehe. Mwaka wao, mwaka wao, mwaka wao. Kuna shida? Eh? Shida gani ipo? Eh? Shida gani ipo hapo kwenye mstari? Alishakomboa tayari. Shida gani iko kwenye mstari? Hebu rudia tena, soma tena.
Siku ya kisasi ilikuwemo moyoni. Ehe, endelea. Na mwaka wao nitakao wakomboa umeshindwa. Sio nitakao wakomboa, nilio wakomboa umewadia. Shida sasa alitakiwa asemaje? Hebu sema sasa ambavyo wewe ilitakiwa asemaje?
Siku ya kisasi imo moyoni mwangu. Maana yake ni kwamba hawa watu walikuwa bado hawajakombolewa.
Walikuwa bado hawajakombolewa.
Kwa hiyo alitakiwa aseme kwamba kama amesema siku ya kisasi iko moyoni mwangu, ni kwa wale nitakao wakomboa.
Kwa walitakiwa aseme nitakao wakomboa, kwa sababu ilikuwa moyoni bado haijatokezea. Kwa hiyo wamekosea. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo anazungumza ya kwamba siku ya kisasi ilikuwepo wapi? Moyoni mwangu. Siku ya kisasi ilikuwepo moyoni mwangu, na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Sasa nisikilize. Anaposema mwaka wao niliowakomboa umewadia, ni kweli kama alichosema yule mtumishi pale ya kwamba sawa, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia juu ya watu, na mwaka ambao ulikuwa ni mwaka wao wa ukombozi ulikuwa umefanya nini? Umefanya nini? Umefika. Tuko pamoja? Lakini Mungu alikwisha kumaliza wakomboa, lakini wao bado hawajakombolewa. Umenielewa? Narudia. Maana siku ya kisasi ilikuwemo moyoni mwangu, na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Niliowakomboa umewadia. Nikatazama, hapana wala hakuna wa kunisaidia. Wa kukusaidia nini wakati hapo ulishawakomboa? Nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutengeneza. Basi alafu anasema mkono wangu ndio utakafanya hivi. Sasa nisikilize. Kuna majira ya Mungu. Hebu sema majira ya Mungu. Rudia tena. Rudia tena. Yaani hiko hivi. Sijui hata nikuelezaje unielewe, labda ulishika simu hivi. Unatuma hela kutoka kwenye simu yako, unanitumia mimi. Sawa eh? Unaitoa kwenye simu yako, unanitumia mimi labda shilingi 20,000 kwa njia labda ya M-Pesa. Sawa eh? Inatoka kwako. Lakini kama mtandao wakati mwingine unasumbua, inaweza ikachelewa. Si ndio eh? Kwa hiyo kwako wewe imetoka, kwangu mimi haijafika. Umenielewa? Umenielewa? Unaweza ukampigia mtu, nikakupigia simu mwambia, "Sasa mbona hujanitumia lile deni langu? Umeshaanza kuwa na nili tena?" Unaambia, "A, nilishatuma." Kama ulituma mbona kwangu halipo, haijaingia, haijafika. Kwa hiyo hapa anasema ya kwamba Mungu alishawafanya nini? Alishawakomboa. Mwaka wao wa kukombolewa ulishafika, Mungu alishamaliza. Lakini kwa jinsi ya mwili hao watu bado hawajafanya nini? Hawajatoka. Lakini inapofika kwenye majira ya Mungu, uwezo wa kukutoa unakuwa umeshatoka kwa Mungu. Ui. Mnanielewa? Yaani uwezo wa kukutoa kwenye hilo tatizo, nguvu ya kukutoa kwenye hilo tatizo inakuwa imeshafanya nini? Imeshatoka kwa Mungu, imekuja kwako.
Kwa hiyo ikitoka kwa Mungu mbinguni inahesabiwa ya kwamba umekwisha kufanya nini? Kukombolewa. Wakati wewe kwa jinsi ya mwilini unakuta bado hujafanya nini? Ndio maana saa nyingine nahitaji matajiri, alafu watu wanalipuka mapepo hawana hata 100. Unaweza ukajiuliza maswali, hawa matajiri ambao unawaita, huyu amelipuka mapepo ni tajiri? Unakuta mbele Mungu anapotuangalia atuoni kama tulivyo. Labda nitumie lugha hii. Wana wa Israeli kukaa kwenye nchi ya Misri, waliambiwa watakaa kwenye nchi ya Misri miaka mingapi? 400. Kwenye majira ya Mungu iko kama majira ya mzazi wakati wa majira ya kujifungua yanapofika. Majira ya miezi 9 ikifika kwa mama mjamzito, kuna vitu vitafanyika, sawa eh? Njia zitafunguka na nini na nini na nini na nini, na kuna vitu vinafanyika kwenye mchakato wa kimwili. Tuko pamoja? Mbele za Mungu, majira ya Mungu yanapofika, huwa inaachiliwa nguvu ya kumsaidia mtu, kumvusha huyo mtu kwenye majira yale, kumpeleka kule ambapo amekusudiwa na Mungu kwenye mfumo wa nini? Wa majira. Kwa hiyo walipoambiwa watakaa miaka 400, ile miaka 400 waliokaa, uwezo wa Mungu wa kimungu wa kuwatoa kwenye utumwa ulikuwa uko wapi? Ulikuwa uko mbele za Mungu. Anaonekana mbele za Mungu kama kuna malaika waliotumwa kwenda kuwatoa kule mbinguni, hawapo. Walishatumwa kukamilisha kazi ile waliofanya nini? Waliotumwa. Kwa hiyo miaka 30 waliokaa, ndani ya ule mwaka wa 33 Mungu alikuwa anahesabu hao watu wamefanya nini? Wameshakombolewa. Maana ule uweza wa kutoka kumtoa mtu kwenye utumwa ulishaingia kazini, japo wao bado hawajafanya nini? Hawajatoka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay, ngoja niache hiyo, twende hivi. Kwa hiyo panasema ya kwamba mwaka wao umewadia, lakini nikatazama wala hakuna wa kunisaidia. Wa kumsaidiaje sasa? Kwani Kristo Mungu wetu anahitaji kusaidiwa? Sasa mbona hapa anasema akatafuta wa kumsaidia? Au kwa sababu ni Ezekiel, ni Isaya ameandika? Hebu msome Zaburi. Hebu naenda kwenye Zaburi. Hebu soma Zaburi ya 94. Soma. Hii hamna cha kusema Mungu anajua. Hapa anasema akatafuta wa kufanya nini? Wa kumsaidia. 90. Sawa. Moyoni mwa Mungu anatamani utoke. Lakini kwa nini hautoki? Kwa sababu Mungu anatafuta mtu atakayefanya nini? Atakayesababisha. Labda niseme hivi. Siku moja Yesu alikutana na mtu mwenye shida. Alafu yule mtu akamwambia, Bwana, ukitaka waweza kunifanya nini? Kunitakasa. Yesu akamwambiaje? Nataka, takasika. Yaani swala la mimi kutaka sio la kutafuta. Ninataka, lakini ili niweze kufanya lazima wewe utake. Mwangalie jirani yako, mwambie swala la kutoka hapo lazima wewe utake. Maandiko yanazungumza hivi. Yesu siku moja alitembea, wakaja watu wengi ambao walikuwa ni wagonjwa. Akawaangalia, wamekuja ni wagonjwa. Hakuwaponya. Maandiko yananiambia hakuwaponya kwa sababu walikuwa ni wagonjwa, bali aliwaponya tu wale wagonjwa.
Wenye haja ya kufanya nini? Ya kuponywa. Kwa hiyo kumbe Yesu aangalii shida ulionayo. Sawa? Aangalii shida ulionayo. Anachoangalia ndani yako nia yako. Ndio maana anasema lazima ifike mahali uchoke. Usipochoka kukaa hapo, nia yako ya ndani kama haijaamua kutoka, hutoki. Na si kana kwamba Yesu atakuwa hayupo, atakuwepo. Sawa eh? Maandiko nasema akaponya wale wenye haja ya kuponywa, akawafanikisha wale wenye haja ya kufanikishwa. Kama ni kuwa wengine walikuja wanataka utajiri, aliwapa utajiri wenye haja ya kuwa matajiri. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Yesu anaangalia nini haja ya moyo wako. Unataka nini utendewe? Sawa, Mungu anasikia kupigana huku ndani na adui wako, lakini anakuangalia wewe unasemaje? Unajua hata kama ni mchawi, hata kama ananitesa, imeandikwa, unamtafutia na mstari, unajua mombee adui wako aishi siku nyingi, ili aone zile baraka utakazobarikiwa na Bwana. Kwa hiyo aniloge tu hivyo hivyo huyo mchawi, lakini aishi. Mungu anafanya vile ambavyo sisi tunamwagiza kufanya nini? Fanya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na uzuri ni upi? Unaweza ukaamua mwenyewe. Ukitaka adui wako akae aendelee kukutesa, atakaa. Atafanya nini? Atakaa. Na ukitaka kumsaidia na mistari msaidie. Lakini huo wimbo usije ukaniimbia mimi. Niimbie huo wimbo kwenye habari nyingine, lakini usiniambie kwa habari ya mganga wa kienyeji, kwa habari ya mchawi. Mimi najua tu maandiko. Mimi nao hiyo mistari michache. Na rafiki yangu mmoja yuko hapa. Ananiambia, alikuwa ananiambia mwaka juzi, mwaka jana, Mungu amembariki ana watoto. Nikamuuliza, mpendwa, kulikoni? Akaniambia, mtumishi, mimi nimeushika ule mstari unaosema enendeni ulimwenguni mkaujaze dunia. Mwaka huu ameniambia, mtumishi, siutaki tena huo mstari. Kwa hiyo inategemea na mstari huo ulioushika ni upi. Muulize jirani yako, umeushika upi huo? Kama kwenye swala la kivita umeshika mstari ya kwamba waombee maadui zako waishi siku nyingi, au maadui ambao unazungumza au wachawi waishi siku nyingi, huo ni mstari ulioshika wewe. Mimi nimeshika ule wa kwenye Walawi, piga mawe, kwenye Kolosai kule. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo swala la kivita lazima sisi tuwe sababu. Lazima wewe uwe sababu. Maandiko yanasema kwa sababu hiyo Mungu anaishi ndani mwetu na anasii kwa kinywa chetu. Kwa hiyo maana yake sisi tukiamua Mungu anafanya. Haleluya. Haleluya. Sisi tukiamuru Mungu anatenda kile ambacho tumefanya nini? Tumeamuru. Ngoja niwaambieni siri rahisi. Ukitaka majibu ya haraka, hakikisha mdomo wako na mdomo wa moyo wako unazungumza kitu kimoja. Nasema tu amen, ukute umetoka nje. Hakikisha mdomo wako wa nje na mdomo wa moyo wako unasema kitu hichi. Ndio nimezungumza nini? Nimezungumza hivi. Maandiko yanasema ndiyo yenu na iwe, sio yenu na iwe. Unachokizungumza nje ndio kiwe kile ambacho unazungumza wapi? Nikisema ya kwamba ninakupenda, hiyo nakupenda Itoke mdomoni na itoke kwenye moyo. Hebu mgeukie jirani yako. Hebu mwambie umependeza. Kuna wengine hapo wamezungumza lugha mbili. Nje amesema umependeza, afu akamwangalia huyo mtu akasema sasa na hilo wigi hilo sasa. Kwa hiyo Mungu anajibu sawa kwa kuangalia mambo yote mawili, sio mdomoni tu. Mungu angekuwa anajibu yale tunayoyasema mdomoni tu, na kwambia tungekuwaga watu wa ajabu, wa tofauti sana. Lakini Mungu anaangalia na wapi? Moyoni. Kwa nini? Kwa sababu hapa midomoni tunaweza tukazungumza kila maandiko yanasema hivi, kwa midomo yao wanabariki, kwenye mioyo yao wanafanya nini? Wanalaani. Kwa nje yao wanabusu. Busu kama lile la nani? La Yuda. Lile busu la Yuda lijatofautiana na lile busu la nanili? La upendo. Unafikiri umebusiwa hivyo, kumbe la usaliti hilo. Jinga huyu, ngoje, yani, lakini limebeba usaliti nyuma yake. Ni kazi sana. Kwa hiyo Mungu anapokagua, anapoangalia, anasikia nini, anapata nini nyuma ya kile unachoomba. Kwa hiyo unaweza tukaona ya kwamba tuna katika jina la Yesu ninapiga huyo mchawi, namkamata huyo adui wangu, nampiga, lakini huku ndani wala haupo. Huku ndani unaomba kitu kingine kabisa, lakini Mungu ni mrehemu tu. Katika jina la Yesu, wewe mchawi ulioko kwenye familia, ninakukunja kunja. Huku ndani unasema lakini Mungu yule ni mama yangu, namwombea rehema. Huko nje katika jina la Yesu nambonda. Wewe mama yangu, damu ya Yesu. Mungu ajibu lipi sasa? Na ndio maana tumekuwa tunakuaga watu ambao tunaomba hatuoni nini? Matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kitabu cha Waefeso anasema Mungu anajibu yale yote tuyaombayo na yale yote tunayo. Unachowaza ni kipi na unachoomba ni kipi? Wewe unataka nini? Nataka kuolewa. Mdomoni, moyoni ninataka kuolewa. Mdomoni unasemaje? Yaani hao wanaume wa siku hizi vimeo vitupu. Yaani alafu au huku nje unaomba, yaani Mungu naomba mume. Nani? Hata nisipoolewa, hata nisipoolewa, hata nisipoolewa. Sio wote waliandikiwaga kuolewa basi. Hata nitakuwa basi sister. Lakini huku nje, Mungu nipe mume baba baba baba. Mungu nipe mke. Mungu akiangalia hivi anaona huyu anaelekea kushoto, huyu anaelekea kulia. Sasa mbona sikuelewi? Ajibu kipi? Ajibu kipi? Mungu naomba unisaidie nipate mtaji, nifanye biashara. Mungu naomba shilingi 500,000 ya mtaji baba. Huku ndani wewe 500,000 nitaitoa wapi? Yaani hata nikipata 20,000 neema, 500,000 na corona hii we. Yaani sasa Mungu nijibu kipi? Unamweka Mungu njia panda, ili hata ingekuwa ya imo. Anashindwa kuelewa ya kwamba sasa huyu ni msaidiaji. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana nilikwambia wakati mwingine omba ombi la imani na kuondoka hapo. Sema neno, amini neno lilo lisema. Sema kwa kinywa chako cha nje, sema na kwa kinywa chako cha wapi? Cha ndani. Unachokisema mdomoni ndiwe kilichoko wapi? Ndani ya moyo wako. Mungu akiangalia anaona neno hili moja, anaona njia hii Moja. Sasa unapoomba wewe, Mungu anaona zipi? Anaona ngapi? Bwana Yesu atusaidie. Anaona ngapi? Siku moja tulikuwa tunaomba na mtu mmoja, akaniambia, mtumishi, yani huyu mtu naomba omba hivi, tuombe hivi, tuombe hivi. Nikamwambia katikati ya ile safari ya kwanza kutaka kuombea hicho ninachokiomba, tumeanza maombi, katikati tunamsikia anabadilisha maombi aliyokuwa anayaomba. Mwisho wa ibada, mwisho wa maombi, nikamwambia, we, mbona ulikuwa unaomba hivi? Sema, hey, mtumishi, nilikuwa nafikiri mara mbili eti. Nafikiri nilipitiwa tu ile. Sasa ikitokezea hivi itakuwaje hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anachokisema mdomoni sicho kilichoko kwenye, yani mifumo ya maisha ya watu wengi dunia ya sasa hivi. Watu wengi, mwambie jirani yako, watu wengi ni wanafiki. Mwangalie jirani yako, mwambie ushindwe, sio mimi. Wanachokisema nje sicho kilichoko ndani. Huku nje mtu anaweza akakwambia anakupenda, lakini muombe Mungu uone nyuma ya pazia, utaona kitu kingine kabisa. Huku nje anaweza akakusalimia, anashusha na goti kabisa, anashuka mpaka chini hivi kabisa, unasema wow. Huku ndani kasimama hivi. Na ndio maana nyie ambao mnataka kuoa na kuolewa, muombeni Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuweze kuona nyuma ya. Unaweza ukaongea na mtu ukafikiri malaika, ukasema haleluya, Bwana ndio huyu. Yani haleluya kabisa. Akanena kwa lugha ukasema Roho wa Bwana yuko ndani yake. Wapi? Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu anisaidie mimi. Ninachokitamka kwa kinywa changu kiwe kile kinachotoka ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi ya vita, wewe sababisha. Naomba nisome mstari mmoja. Yote nilikuwa hata sija kusudia kusema, lakini naomba nisome mstari mmoja hapa, alafu tuingie kwenye maombi ya vita. Kwenye kitabu cha Isaya 10 na sura ya 14 kama sitakosea, 14, kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 14 ule mstari wa 22. 14:22. 14:22. Sasa wewe ukiwaonea huruma maadui zako, hiyo itakugharimu. Kwa sababu kwenye Isaya 28:18 anasema wenyewe wanaagana na mauti alafu wanapatana na kuzimu. Yaani maadui huwa wa upande wa giza huwa wanakuwaga na jambo hili moja. Ili kitu kiweze kutekelezwa kwa haraka, lazima pawepo na lugha hii. Kwenye kitabu cha Mwanzo anasema ya kwamba hata mbinguni, duniani, wakati watu wamesema ya kwamba wamekaa wamemsubiri Mungu ashuke, hajashuka. Wakasema sasa Mungu amegoma kushuka. Wakatumia ile kanuni ya kwamba alioko juu mfuate huko huko, usimsubiri ashuke. Wakasema sasa Mungu amegoma kushuka, sasa ngojea tujengeni mnara, tunamfuata huko huko, alioko juu mpandie. Wakajenga mnara. Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu akachungulia akawaona, akasemaje? Watu hawa ni taifa moja, lugha yao ni, na haya ndio wameazimia kufanya. Na kwa sababu wana lugha moja na usemi mmoja, hakuna atakayewazuia. Hao majamaa watapanda huku juu. Cha kuwafanya wabadilishe lugha, anachoongea mdomoni kitofautiane na cha mwenzake, kila kitu kikaharibikia hapo. Lakini nataka uone pale nini? Ni taifa moja na wana lugha moja na usemi Wakisema tufanye hivi, wote wanasema tunafanya hivi. Kama kinywa chako kina lugha moja na moyo wako una usemi huo huo mmoja, utapokea majibu kwa haraka sana. Haleluya. Ya kwamba ndani yangu ninasema ya kwamba ninataka kupona ugonjwa huu, na kinywa changu kinasema ya kwamba ninataka kupokea uponyaji kwenye ugonjwa huu, utashangaa unapona. Lakini kama kinywa chako kinasema ya kwamba Mungu ninaomba uniponye ugonjwa huu, moyo wako unaangalia ukubwa wa tatizo, uponi. Kinywa chako kinasema Bwana naomba uniponye hili tatizo nilionalo, huu uvimbe nilionao, hii kansa nilionayo, alafu moyo wako unasema kansa. Unatengeneza vitu viwili ambavyo havitafanya nini? Havitazaliwa. Ni sawasawa kama ni yai, yai linakuwa na viini vingapi? Alitotolewagi watoto mapacha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Uwe na lugha moja ambayo moyo wako utasema. Ukisema ya kwamba Mungu naomba uniponye kutoka kwenye tatizo hili, na moyoni mwako, moyo wako ukasema Mungu anayo nguvu ya kuniponya, kunitoa hapa, utanyanyuka na kuondoka na utakuwa na uzima. Amen. Anasema hivi mstari wa 22, nami nitainuka nishindane nao. Kule amesema nasubiri mtu wa nini? Atakayenisaidia, atakayesababisha Mungu ainuke. Wewe sasa msababishe Mungu afanye nini? Ainuke. Alafu ukimsababisha anasemaje? Nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi. Na katika Babeli nitang'oa mabaki mwana na mjukuu, asema Bwana. Tena nitafanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitawafagilia mbali kwa ufagio wa nini? Wa uharibifu. Haleluya. Sasa, yani lile neno sasa maana yake inatazamia kwanza ufanye kitu Mungu aone, aseme sasa siwezi kukaa tena. Nataka usababishe leo Mungu aseme sasa ninanyanyuka kupigana nao. Haleluya. Haleluya. Na lazima uanze. Unajua wakati mwingine hatua za kufanya kitu lazima zianze na sisi. Anza hatua, alafu utaona na Mungu anaingilia. Amen. Kwenye kitabu cha Yakobo anasema ukimpinga shetani atawa, mkaribieni Mungu naye Mungu ata. Maana yake ukimkaribia, uki Mungu ata. Mwambie jirani yako uki Mungu ata. Sio Kinyakyusa hicho. Yaani namaanisha hivi, ukianza wewe Mungu atafanya kitu. Ndio maana anasema ukinikaribia nami nitakukaribia. Sasa kuna watu ambao wenyewe wanakaa, Mungu nikaribie. Hiyo haipo. Anza wewe. Haleluya. Kama ni vita, anza wewe. Mungu aone moyo wako umeamua kumpiga Mwashuru. Mungu anaona moyo wako, kwa sababu swala la vita kule tumeangalia kule sasa, mwaka wa kisasi ulikuwa kwenye moyo wa nani? Kwenye moyo wa Bwana. Kuna watu wengine, nakumbuka siku moja nilikuwa tulikuwa watoto tunasoma, nilikuwa napendana na rafiki yangu mmoja sana sana sana, yani sana sana. Lakini siku moja tukachonganishwa, tukapigana. Sasa si unajua wale wanaochonganisha, Sasa alikuwa hai, wala hata hiyo mpango ilikuwa haipo. Hakuna huo mpango. Sema, hey, unajifanya wewe mwezi fulani. Mwangalie alivyopanda juu, mwangalie hivi na hivi na hivi. Wewe kama wewe ni mwanaume sasa, wewe usijifanye mwanaume. Hey, ruka. Chora mstari pale sasa, kwani mimi ni wa kike? Chonganisho, chonganisho, tukajikuta tunazipiga. Msababishe Mungu aingie vitani kwa ajili yako. Ukinyamaza Mungu atanyamaza. Ukimsababisha ataingia vitani. Atasema mwenyewe, sasa siwezi nyamaza. Kwa sababu tayari ndani ya moyo wa Mungu yuko kwenye saa ya kisasi, kiko moyoni mwake. Tuko kwenye siku za mwisho wapendwa. Hii ni saa ya mwisho wa kumalizia. Na kwa sababu ni saa ya mwisho wa kumalizia, nakwambia hakunaga kitu kitamu kama kile cha mwishoni. Kama ni maembe yale ya mwishoni mwishoni, kama ni mahindi mabichi yale yanapo mahindi yanakaribia kuisha, yanakuwaga matamu sana. So unajua ule ugali wa mwisho, ile tonge la mwisho ndio linamalizia na mboga. Tuko kwenye saa ya mwisho. Ndio maana ibilisi wakati wa mwisho anafanya kwa kasi zaidi na kwa madoido zaidi na kwenye kasi hii sasa, na Mungu naye anafanya. Yaani anatamani, unajua kuna saa Mungu anatamani kuzipiga. Sasa lakini sasa atokezee nani? Nasikia kisasi huku ndani, lakini mbona hakuna kunisababishia? Si aje mtu tu anichokonoe. Si kuna saa nyingine Mungu anaitamani vita yako, lakini wewe hutaki kumpa. Angenipa huyu ningemshughulikia huyu adui wake mpaka angekiona cha moto. Yaani angeniruhusu, si mruhusu Mungu leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sio tu tunamjua Yesu aliye Mwokozi wa ulimwengu, tunaye Kristo ambaye pia ni Bwana wa vita, Bwana wa majeshi. Sasa usimchukue Bwana wa majeshi ukaenda kumpelekea kitu cha umokozi mokozi. Huyo swala la kumjua Yesu Kristo kama Mwokozi wa ulimwengu, hiyo mwambie baadaye nyumbani nikiwa naomba maombi ya rehema. Lakini kwa sasa kwa ajili ya hawa, ngoja tuwafundishe nidhamu, tuwafundishe adabu. Tuliangalia jana kwenye juzi kwenye Isaya, anasema ya kwamba ninakomesha nini? Dharau. Mpe Bwana kazi. Mpe Bwana kazi. Mpe Bwana kazi. Wako malaika wanasubiri waingie kazini. Kama kule mbinguni malaika wanakula watakuwa wamejaajaa tu, wamenona nona, hawajaingia hata kupigana kwa sababu hujawapa kazi. Leo wape. Haleluya. Wako malaika ambao wana misuli zaidi ya kina John Cena. Haleluya. Lakini hujawapa kazi. Wape kazi. Wako malaika kina malaika Mikaeli, malaika wa kivita, wapo tu. Hao wote wanasubiri. Maandiko yanasema ni roho waliotumwa kuhudumia wale watakaorithi nini? Sasa kama wako malaika wa vita, unafikiri kazi yao ni ipi? Kule mbinguni tukienda hakuna vita, kule ni kula bata tu na kumwabudu Kristo. Haleluya. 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 Kwa hiyo hapa wako malaika wa vita kwa ajili ya saa kama hii. Kwa ajili ya saa kama hii. Sasa wewe malaika wa vita, itakuwa ni ajabu sana unaenda mbinguni, duniani hujawahi endesha hata gari. Unaenda mbinguni, duniani hujawahi kula hata starehe, hata hujawahi hata kupanda hata ndege. Unapanda tu juu ya miti ya mipera. Hapa duniani hujawahi hata, yani hata kuona vile vitu basi vizuri vizuri. Hapa duniani unakuwa mshamba, basi tumia hata malaika. Unafika kule mbinguni, unaenda kuangalia vitu ambavyo uliwekwa mbinguni ambavyo ulipaswa kuvitumia duniani, hujatumia hata kimoja. Unaenda kuangalia jeshi la malaika uliokuwa umepewa, angalia hao wote, ili ni jeshi ambalo ulikuwa umepewa kuwatumia. Unawakuta kule wengine kama malaika wana vitabu, unakuta wana vitabu hawajatumika. Unaambiwa hao wote ulikuwa umewekewa kusaidia kwa ajili ya kutimiza kusudi nililokutumia duniani. Unajaribu kuangalia kule na Hawa watoto ni kina nani? Hao watoto hawa ni watumishi ambao ulipaswa kuwaleta duniani, hujawaleta. Kwa nini? Kwa sababu hukutaka kuomba kwa ajili ya kuolewa kwako. Kwa hiyo wamebaki huku. Na haya magari yalikuwa yamewekwa kwa ajili ya wewe kuyatumia kule duniani kulitimiza kusudi. Hujawahi kutumia hata moja. Ni aibu. Mwangalie jirani yako, mwambie aibu. Magari hutaki. Nyumba nzuri hutaki. Mume mzuri hutaki. Unaambia Mungu atanipe tu lolote litakalotokezea, budo umeenda. Kila kitu kizuri wewe hutaki. Sasa unataka nini? Kufa? Hebu muingize Mungu kazini. Mwangalie jirani yako, mwambie muingize Mungu kazini. Mwangalie usoni, mwambie muingize Mungu kazini. Saa nyingine paka Mungu anasema jamani, hii vita ni ya kwangu, lakini ni ya kwake, mpe. Simchonganishe leo. Wachoree mstari. Mwambie, mweleze Mungu ya kwamba Mungu ni Bwana wa vita, unaweza kupigana na yeye. Naambia, si umesema chora mstari. We Mungu ni mwenye nguvu. Ibilisi kama unaweza ruka hapa kama wewe ni wa kiume. Atajichanganya tu. Wewe unafikiri kwenye kitabu cha Ayubu ilikuwaje? Kwani vita iliyotokezea ilitokezea wapi? Mungu alikuja, Ayubu alikuwa anazunguka zake kule, akakutana naye, we umetokea wapi? Inaonekana kama hata hawana ugomvi. We umetokea wapi? Ah, umetoka zangu kupiga misele huku na kule. Kuzunguka zunguka humu na humu. Ah, vipi umemwona Daudi mtumishi wangu? Nani umemwona Ayubu mtumishi wangu? Ah, bwana. Yule jamaa bwana si umemzingira. Ah, yule jamaa ise umemzingira mbaya. Yaani ya. Lakini yule jamaa ungeniachia, usingekuwa umemzingira hivi. Dakika anakukataa. Zama wapi wewe? Ah, yule jamaa ni fire. Mungu anajaribu kumwelezea habari ya Ayubu. Yule jamaa sio hivyo. Ananipenda. Moyo wake uko thabiti kwangu. Ni mwaminifu. Hamna kitu wewe. Nipe, ondoa ile kitu pale. Mnyime ugali tuone. Mungu akaona, hey, hivi mbona wananichonganisha na Ayubu? Okay. Hey, akaenda kumtolea Ayubu ule ulinzi. Ibilisi akaingia. Akapigana pigana pigana pigana. Mungu anaangalia. Alikaa pembeni, Mungu anaangalia, lakini amewachonganisha. Amefanya nini? Awachonganisha. Sasa leo hebu chonganisha. Chonganishe Mungu wako na hizo madhabahu za kichawi. Mwambie Mungu, natangulia mimi. Wewe ni Bwana wa vita, uko upande wangu. Nataka leo kuona ushindi. Haleluya. Haleluya. Alafu utaona Mungu akiingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie, si anasema mwenyewe ya kwamba atapitisha nini? Fagio la nini? La uharibifu. Pitisha hilo fagio kwa maadui zako. Amina. Uko tayari? Hebu simama. Sasa hivyo hiyo kusimama kwako yenyewe, nataka ufanye maombi ya vita. Amina. Nataka tumia kama ni dakika 10, naomba tutumie hata dakika 15 tu. Naomba tumie dakika 15 za haswa uhakikishe Mungu ameingia kazini. Umempa Mungu kazi leo. Amen. Amen. Sema, Bwana Yesu, saa imefika. Mimi mtoto wako niko mbele zako. Ninajua kabisa kisasi kiko ndani ya moyo wako kwa ajili ya maisha yangu, na ule mwaka wa ukombozi uliokusudia kwenye maisha yangu, huo mwaka umewadia. Leo hii kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako Baba Mtakatifu, kwa damu ya Kristo. Mimi ni mshindi kwa sababu wewe ni mshindi. Katika jina la Yesu, Ninajua mamlaka yote na ile nguvu ya kunitoa kwenye uharibifu wowote, kwenye uharibifu wowote iko ndani yako. Bwana Yesu, ninavaa mamlaka, mamlaka ya kivita, silaha za kivita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavaa leo silaha za kivita kwenye mkono wa kushoto, kwenye mkono wa kuume. Ninavaa leo ile chapao ya wokovu. Ninachukua ngao ya imani, dirii ya haki na ule upanga, vile viatu vya utayari, yale mabuti ya kivita, yale magwanda ya kivita, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, siko madhabahu za giza zinazofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Yako majeshi yaliyopokonya maisha yangu, yaliyopokonya vitu vyangu, kwa jina la Yesu. Haya sio maisha yale ulionipa, haya sio maisha yale ulionipa. Leo ya Bwana ninakuja kwako kwa jina la Yesu, nikibeba mamlaka ya kuseta falme zote, mamlaka zote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe uliye jemedari, wewe uliye jemedari wa vita, leo hii ninasimama kwa jina la Yesu, maana wewe peke yako ndiwe mshindi dhidi ya matatizo, dhidi ya uchawi niliofanyiwa kwenye maisha yangu, uchawi aina yoyote, maagano yoyote, mitego yoyote, kwa jina la Yesu ninapanda leo juu ya kila madhabahu kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer, ewe shetani, adui wa msalaba, adui wa msalaba, huna haki kwa sheria ya damu ya Kristo kushikilia uchumi wangu, kushikilia nyota yangu, kushikilia upenyo wangu. Kwa jina la Yesu ninakuapiza, achia kwa jina la Yesu. Na kuamuru achia. Ninawakamata leo au watawala wote na wakuu wote kwa pingu za chuma, na wafunga kwa jina la Yesu. Na wakamata watawala wote, kila aina ya mtawala kwa jina la Yesu. Kamata watawala wote, kamata wote wote wote, kamata watawala wote, watawala wote wanaotawala kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Wakuu mbalimbali wa idara, wakuu mbalimbali kwenye viti vya enzi vya enzi vya shetani, wale watawala wanaotawala sekta ya kiuchumi kwenye upande wa maisha yako, wanaotawala kwenye ndoa, wanaotawala kwenye biashara, wanaotawala kwenye eneo fulani, wakamate, wakamate, kamata wakuu wote, kamata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, kamata, pita kwenye malango yote
Kwa jina la Yesu Kristo. Wakamate watawala wote, wakamate wote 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 wote, wakamate kwa jina la Yesu Kristo, asitoroke hata mmoja. Wakamate, wakamate wakuu wote, wakuu wa kori, wakuu wa familia, kwa damu ya Yesu. Wakamate, wakamate wanao mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Wafunga kwa mnyororo wa damu ya Kristo Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wakamate wakuu wote, panda juu ya kwao kwa jina la Yesu. Panda juu ya wakuu wote wanaotawala familia, wanaotawala ndoa, wanaotawala uchumi, walioshikilia aina ya maisha, kwa damu ya Yesu. Wapandie wote, panda juu yao, sema na panda juu, juu ya wafalme wote, panda, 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 nitakwambia panda kwa jina la Yesu, panda kwa damu ya mwana kondoo, panda juu yao, panda juu yao, panda juu yao. Wakumbuka adui asikae juu yako kwa damu ya Yesu. Wakamate sasa, wakamate kwa damu ya Kristo. Sawa na Zaburi ya 149, kwa damu ya Yesu, ule mstari wa 9 na wa 10, kwa damu ya Yesu wafunge wakuu kwa damu ya Yesu.
Wafunga kwa mnyororo wa damu ya Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hao wafalme wao, hiyo monitor spirit wanaokumoniti maisha yako, wakamata wafalme waliomoniti kwa namba zao, kwa renki zao, wakamate kwa jina la Yesu Kristo. Wafunge kwa mnyororo, wafunge wakuu kwa pingu za chuma, washushe chini, shusha kwa damu ya Yesu, washushe kwa damu ya Kristo Yesu, washushe unao mamlaka, shusha chini, washushe na mamlaka zao, washushe wanaotawala kwa damu ya Yesu, washushe kwa jina la Yesu, washushe, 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 washushe chini yako, washushe kwa damu ya mwana kondoo. Oh, chukua fimbo ya chuma, sawa na Zaburi ya 2 ule mstari wa 8, kwa damu ya Yesu shika fimbo ya chuma, shika mamlaka ya Kristo Yesu, shika fimbo ya chuma kwa damu ya Yesu, piga maadui kwa damu ya Yesu, piga mikono, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana kondoo, wapige kwa jina la Yesu, waponde kwa damu ya Kristo, piga kwa mamlaka, mamlaka ya chuma ya Kristo Yesu, ponda miguu ya maadui, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana kondoo, piga usione huruma kwa damu ya Yesu Kristo. Hawakuone huruma, hawaone ndoa yako huruma, hawaone maisha yako huruma, kwa damu ya Yesu Kristo wapige, piga kwa mamlaka ya chuma ya damu ya Kristo Yesu, piga kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kwenye kitabu cha Samueli anasema anayeshindana na Bwana atapondwa, lile jiwe litamwangukia, litamsaga tikitiki, kwa damu ya Kristo Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga mikono, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana kondoo, piga kwa jina la Yesu, piga, piga, piga maadui zako kwa damu ya Yesu Kristo. Zaburi ya 18, kwa damu ya Yesu. Biblia inasema kwa msaada wa Bwana, oh, tunaruka ukuta, tunalifuatilia jeshi la maadui, tunawafuatilia waganga wa kienyeji. Oh, sikubali atoroke kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka una maadui wengi kuliko marafiki, kwa damu ya Yesu, kwa msaada wa Bwana, fuatilia jeshi la maadui, nenda mpaka kambi ya maadui kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Fuatilia hilo jeshi, fuatilia hilo jeshi. Kwa nini usiolewe kwa majira? Kwa nini usioe kwa majira? Kwa nini usipate mtoto wa kike? Kwa nini usipate wa kiume? Kwa nini usimiliki uchumi? Kwa nini usikae kwako? Kwa nini unaendelea kupanga kwa damu ya Yesu? Kwa nini ilo tumbo la uzazi linaendelea kutesa? Kwa nini ndoa yako imekuwa ina majaribu? Oh, pigana vita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kwa msaada wa Bwana nalifuatilia jeshi kwa damu ya Yesu, zambi kutoka ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pata vita kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wafuatilie maadui, utawafuatilia na kuwakamata, asitoroke hata mmoja. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga, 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 piga
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu Kristo, pita kwenye hizo madhabahu zao kwa jina la Yesu. Fanya kisasi kwa ajili ya Bwana, fanya kisasi kwa ajili ya Bwana, kwa jina la Yesu. Pindua, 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 piga maagano yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kamata wachawi wote, wapige kwa jina la Yesu. Kamata vibuyu vya uganga, pigiza chini, bonda bonda hivyo vibuyu vya uganga. Kamata majini yaliyotumwa kwa jina la Yesu, mapepo mbalimbali yaliyotumwa kuachiliwa, yaliyoachiliwa kuleta uharibifu kwenye uchumi wako, kuleta uharibifu kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga kwa jina la Yesu, piga waganga kwa jina la Yesu. Chukua upanga, fyeka vichwa vyao, chukua upanga, piga kwa jina la Yesu. Hizo roho walizoziachilia, roho za wanyama mbalimbali, kwa jina la Yesu, kwa jina la my God, no, piga, fanya vita, fanya vita, kata kata vichwa vya majoka. Oh, kata kata vichwa vya majoka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wanyama wanaowatumia kichawi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, au buibui wanaotengeneza wavu kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa jina la Yesu. Uchawi wa aina yoyote wanaotumia, uchawi wa buibui kwa jina la Yesu Kristo, na waharibu na watoto wake.
yake, na mayai hayo na wavu wanaosuka kwa jina la Yesu nalipua, napita kwenye kambi ya maadui, napita kwenye hiyo kambi yao kwa jina la Yesu. Walipokaa, wanapofanya starehe kwa jina la Yesu, wanapofurahia ushindi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na walipua kwa jina la Yesu Kristo. Waliopanga mauti, walioachilia mauti, waliotamka neno la mauti, naachilia mauti juu yao, nageuza vita kwenye malango kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Achia lango langu la kiuchumi, achia lango langu la kiuchumi, achia lango, achia lango, achia lango. Oh, simama kwenye malango yako, pita kwenye lango lako la kiuchumi, pita, pindua vita, geuza vita kwenye hayo malango, geuza vita kwenye hayo malango. My God, bado bado bado, fanya vita. Adui hana huruma kama wewe unavyomhurumia. Hana huruma. Adui wako hana huruma. Huyajui wanaoyafanya gizani ni mabaya. Huyajui wanaoyafanya sirini, wanaopanga sirini ni mabaya. Wana njama ya kuua, wana njama ya kuharibu, wana njama. Wao wamekufikisha hapo ulipofika. Wao lazima utoke kwa jina la Yesu. Tumia nguvu za Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokushikilia piga mikono yao kwa jina la Yesu, piga mikono yao. Au walioshikilia piga mikono yao. Huyo aliyeshikilia piga mikono yake kwa jina la Yesu, piga mikono yake, piga mikono yake, kata mikono huyo aliyeshikilia nyota yako, aliyeshikilia vitu vyako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nacho moto kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nalipua acha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu. Fanya mapinduzi, fanya mapinduzi, piga kwa jina la Yesu, pindua, pindua mpaka vitu vyao, pindua mpaka vitu vyao, pindua vitu vyao, vitu vyao vya enzi, pindua kabisa, pindua vitu vyao vya enzi, pindua vitu vyao vya enzi kwa jina la Yesu. Pita kwenye makutano yao, mahali wanapokutana, mahali wanapokutana kwa jina la Yesu Kristo, mahali wanapokutana kwa jina la Yesu. Hawa ni rafiki lakini adui kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Hawa ni rafiki lakini ni adui kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Hawa ni mtu mbali au hawa ni mtu wa karibu kwa jina la Yesu. Anayekutakia mabaya, anayekutakia mauti kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, komesha dharau, yatosha kudharauliwa, yatosha kuaibika kwa jina la Yesu, komesha dharau kwa jina la Yesu. Hata kama wana nguvu zilizotimilifu, hata hivyo watakatwa kwa jina la Yesu Kristo. Ijapokuwa ni warefu wa chuma, hata hivyo watakatwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, hata hivyo watakatwa kwa jina la Yesu Kristo. Ijapokuwa ni warefu wa chuma, hata hivyo watakatwa. Wakate, wakate, wakate. Pita na fagio, pita na fagio la uharibifu kwa jina la Yesu. Mahali wanapokutana makao yao yawe ukiwa kwa jina la Yesu. Basi wana mtu wa kukaa kwenye mahema yao kwa jina la Yesu. Piga mpaka mwana na mjukuu. Ripasakataraba oraba sarabako ripasakariamasia kwa jina la Yesu. Kamata shingo yake kwa jina la Yesu, mkamate rokoriamasiri kandarabokosia. Huyo anayekuua, anayekuua kwa maneno, anayekutachia ufe kabisa, anayetachia ulichobeba kife kwa jina la Yesu, kamata shingo yake. Rosa taraba kariamasia. Huyo anayepigana na kusudi la Mungu ulilowekwa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, kamata shingo yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Rokoriamasia, akiwa salama iwe tanzi kwake, akiwa hai iwe tanzi kwake, sawa sawa na Zaburi ya 79 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Na wapiga kwa jina la Yesu. Kwa msaada wa Bwana na ufuatilia, kwa msaada wa Bwana na ruka ukuta mpaka kwenye kambi ya saba. Pita kwenye hizo kambi zao, pita kwenye kambi zao kwa jina la Yesu. Nenda kwenye kambi ya kwanza mpaka ya saba.